Simba kulikuwa kuna haja gani ya kuweka mkutano mkuu tarehe 30 ambapo mechi muhimu dhidi ya Stade Malien ugenini inachezwa? Tuongee ukweli. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuweka mkutano muhimu ambao unakwenda kujua mustakabali wa klabu kwenye siku ambayo Simba Sports Club wanacheza mchezo muhimu baada ya mchezo wa kwanza kupoteza? Pressure ni kubwa. Hivyo wanachokifanya Young Africans ni kuwazoroa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hawana amani. Alafu inatokea kesho mnyama kapasuka. Kile walichokitaka kwenye mkutano mkuu hawajakipata. Kaka panakalika pale. Sasa hao viongozi wana vision kweli ya kuiongoza klabu kwenda juu, wanaenda kuididimiza. Ni aibu viongozi wakubwa kubaki Dar es Salaam. Simula vizuri, wakaendelea na shughuli za kiutendaji wakati klabu ipo kwenye mapambano ya kuweza kuyafanikisha malengo ya klabu. Ni aibu. Wakati huo huo, wakati klabu inapambania kufikia hayo malengo ambayo kila siku amekuwa akiyalilia, kufika nusu finali, kufika finali, kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu ukimsikia mwekezaji ambaye anapigwa vita hivi sasa Mo Dewji, na malengo yake yeye na vision yake ni kwamba anataka kuona Simba Sports Club ikichukua ubingwa wa Afrika. Uongo kweli? Sasa wanachukuaje ubingwa wa Afrika ikiwa viongozi wapo bize kurumbana kwa ajili ya madaraka? Hawafikirii hiyo klabu kuhusiana na hiyo vision. Kwa mfano, kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, si ndio walipaswa kuwekeza nguvu kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua hata alama zote kule? Kwa nini wao huku wanarumbana wakati klabu ipo kule inaenda kupambania alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Wanawaweka wapi wanachama wao? Wanawaweka wapi mashabiki zao? Kwa sababu alichokizungumza Magori, kaka, kinakuonyesha kabisa kwamba Simba hakupo sawa. Tuongee ukweli. Imefikia hatua Magori anawaambia baadhi ya viongozi wa Simba kwamba kuna baadhi ya viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Hivyo mimi nikwambia una tatizo la afya ya akili, si nimekutukana wewe? Wewe Ngwale una tatizo la afya ya akili, wewe Jones una tatizo la afya ya akili, Tuzo una tatizo la afya ya akili. Si matusi hayo? Ina maana kuna shida, hakupo sawa. Sio tena kiongozi mkubwa na ndio mwenyekiti wa bodi anaambia baadhi ya viongozi wako mule ndani wana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo Simba inaendeshwa na viongozi ambao wana tatizo la afya ya akili. Ipo sawa hii? Ipo sawa kweli?